Biblia. Tuweze kunyenyekea katika ombi. Tuombe. Baba wetu na Muumba wetu ishie juu mbinguni, asante kwa nafasi mwafaka kuweza kujifunza mambo yanayohusu familia zetu na kupata misingi bora kuhusu ambayo umetupa wewe kuhusu familia zetu, manake wewe ndiwe mwanzilishi hakika wa familia na wewe ndiye utakayetamatisha familia. Kwa hiyo wakati bado umetupa nafasi ya kujenga familia, hebu tupe mwelekeo ulio mwafaka tunapoendelea na masomo haya na walimu wenza wanapokuja kuendelea na vipindi vingine, twaomba e Baba kazidi kuelekeza na utujalie usikivu mwema, na pia zaidi ushawishi wa Roho wako Mtakatifu kaweze kufanya matengenezo inayohitajika wakati tunapata mafunzo haya na ufahamu huu. Tukuzwe katika yote, samehe dhambi zetu, twaomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo mwanao. Amina. Asanteni kwa usikivu wenu na namalika mwalimu mwenza.
Sawa, tutaweza kupata ombi tena ili tuweze kuingia kwa kipindi cha Bible study. Tutaomba. Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele. Ni wakati ambao umeweza kufika tena, naomba niongoze uweze kunitakasa kinywa jinsi ulivyomtakasa Isaya, niguse jinsi ulivyogusa Yeremia, akanena neno lako jinsi lilivyokuwa. Naomba niongoze kuanzia hadi mwisho, pia na wale walionichunguka uweze kuwa pamoja nasi, tuunganishe na malaika wako watakatifu. Yote ambayo umekusudia niweze kuyanena katika kiwanja hiki kwa dakika hizi. Naomba nena ndani yangu, mapenzi yako yatimishwe. Nitakase pia na wale walionichunguka, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Jana tuliweza kujifundisha mambo ya kuhusiana na mwana wa Mungu, na tuliona yeyote atakayekubaliana na mwana wa Mungu atakuwa na uzima wa milele, lakini yule atakayekataa mwana wa Mungu, ghadhabu ya Mungu itamkalia. Tuliweza kuona Yohana 3:36. Hayo tuliweza kuangalia jana, na leo tutaweza kuangalia mambo ya kuhusiana na kifo za Yesu Kristo, kwa maana kuna wale ambao wako na masaka na mambo ya kifo za Yesu. Yaani kuna wale wanasema Yesu akufa wala akusulubiwa, na wengine wanasema ama wanasema ni Simioni Mkirene aliyesulubiwa. Wengine wanaweza kuwa wako na dhana ya kusema ni Judas Iskariote ndiye aliyesulubiwa. Wanaondoa mambo ya kifo za Yesu. Na kwanza kabla tuweze kufika mambo ya kifo cha Yesu, kile kilisababisha Yesu aweze kufa ni nini? Kwanza tutaweza kuanzia na kile kitabu cha Warumi 5 mstari wa 12. Ningeomba tuweze kuanzia na kitabu hicho msamashi. Kitabu ni kile cha Warumi 5:12.
Warumi 5 5:12 Warumi inasema hivi Biblia Takatifu kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
12. Ndiyo. Ehe. Twende. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
na kwa dhambi hiyo mauti,
na kwa dhambi hiyo Mauti. Ehe.
Na hivyo mauti ikawafikia watu wote,
Na mauti ikafikia
watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi,
watu wote, kwa sababu wote wamefanya nini?
Wamefanya dhambi.
Tunaangalia kupitia mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na dhambi kuingia ulimwenguni ikaweza kuingia kupitia dhambi hiyo ikaleta mauti, na kupitia mauti kila mmoja akaweza kufikiwa na haya mauti. Ndivyo kwa maana unaona watu wanakufa kwa sababu gani? Dhambi iliingia ulimwenguni, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kitabu cha Warumi 6 aya ya 23, msomaji.
Inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Ndiyo, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, na kwa sababu dhambi iliingia, na mshahara wa hiyo dhambi ni mauti. Sasa ikabidi na kwanza, dhambi ni nini? Kabla tuangalie Yesu kifo chake jinsi alivyokufa, kwanza tuangalie hii dhambi ni gani, ama dhambi ni nini? Kitabu cha Yohana wa kwanza 3 aya ya 4, msomaji.
Kila atendaye dhambi afanye uasi, Afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi, Uasi wa sheria.
Ila atendaye dhambi afanya nini? Afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni nini? Ni uasi wa sheria. Sasa dhambi ni uasi wa sheria. Ukisikia dhambi iliingia, dhambi inakuja wakati mtu amevunja sheria. Sasa ni sheria gani ambayo mtu aliwekewa akavunja ili dhambi ingie ikasababisha mwana wa Mungu aweze kufa kwa ajili ya dunia yote? Kitabu ni kile cha Mwanzo 2 aya ya 16 na 17.
Inasema Na Bwana Mungu akamwambia, akamwagiza huyo mtu akisema,
Ndiyo. Sikia, hiyo sheria ndiyo Mungu aliyepeana katika mwanzo, kabla hata dhambi kuingia ulimwenguni, kabla dhambi kuwako ama kabla dhambi kuingia, Mungu aliweza kupeana sheria. Sheria ilipeanwa kabla hata dhambi iingie, kwa maana sheria ni upendo. Sheria ni upendo. Endelea na andiko, msomaji.
Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya miti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika,
Ehe, ehe, ehe. Hakika utafanya nini?
Utakufa,
Hakika utafanya nini?
Utakufa.
Utakufa. Hiyo sheria ndiyo Mungu aliweka kabla ya dhambi kuingia. Akaambia mwanadamu, utakula matunda ya miti yote, lakini matunda ya mti wa mema na mabaya usile, kwa maana wakati utakapokula hakika utakufa. Sasa mwanadamu akapewa sheria hiyo, na wakati alipewa hiyo sheria, wakati alidanganywa na Ibilisi, wakati alikula hiyo tunda, wakati alikula hiyo tunda, utukufu wa Mungu uliweza kumuondokea, na kutoka kuanzia hapo na kwanza ningeomba tuweze kuingia kitabu kile cha Warumi 3 aya ya 23. Mtu akaweza akafa, ile sura ya Mungu ikaweza kuondoka, yaani akafa kile kifo. Mtu anapokufa hata akiwa hai, kwa maana mtu asiyojishuia nafsi yake amekufa, ingawa yu hai. Soma andiko hilo, msomaji.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi
Kwa sababu wote wamefanya dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
na kufungukiwa na utukufu wa Mungu,
wanahesabiwa haki bure kwa neema yake,
wanahesabiwa haki bure kwa nani?
Kwa neema yake.
Tunaona wanadamu, kwa sababu wote wamefanya nini?
Wametenda dhambi.
Kwa sababu wote wametenda dhambi, uwe ni wadhehebu gani, uwe kafiri, uwe Mkristo, uwe Muislamu, watu wote, uwe dini gani, watu wote waliomo ulimwenguni wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kwa sababu wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, ikabidi mwana wa Mungu Aje afe kwa ajili ya watu wote. Na ningeomba tuweze kuingia kile kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume 2 aya ya 23, kwa maana tunaangalia amri ya kufa kwa Yesu ilitoka kwa Shetani ama ilitoka kwa Mungu. Amri ya kufa kwa mwanawe, yaani Yesu Kristo, amri ya iliyotolewa huyu mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo aweze kufa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu ilitoka kwa Shetani ama ilitoka kwa Mungu? Soma andiko msomaji.
Inasema hivi,
Kitabu cha Matendo ya Mitume 2 aya ya 23. 23.
Mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu
Kumbe mtu huyu ambaye ni Yesu Kristo alitolewa kwa shauri ya Mungu. Ehe.
lililokusudiwa
Lililokusudiwa
na kwa kujua kwake tangu zamani,
na kwa kujua kwake tangu, ehe,
Tangu zamani, nyinyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua
Kumbe Yesu ni shauri ya Mungu, alitolewa afanye nini?
akufe
Na hiyo shauri ilitolewa tangia
tangia zamani.
zamani. Tangia zamani Mungu alitoa shauri ili mwanawe atakufa kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Ningeomba tuweze kuingia kile kitabu cha, nipe kitabu cha Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii,
Mungu aliupenda ulimwengu
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
hata akamtoa mwanawe pekee,
na tuliona mwana wa Mungu ni Yesu Kristo.
ni Yesu Kristo,
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akatoa mwanawe ili kwa nini?
ili kila mtu amwaminie
Ili kila mwaminie asipotee,
asipotee, bali awe na uzima wa milele,
ili awe na uzima wa nini?
uzima wa milele.
Ili awe na uzima wa milele. Sasa Mungu alipenda ulimwengu akatoa mwanawe wa pekee ili kila mmoja atakayemwamini apate uzima wa milele. Sasa swali, shauri ile wakati lilitolewa, manabii walijulishwa mambo ya kuhusiana na kifo cha Yesu, ama siri hiyo ilizidi kufunikiwa ama ilikataliwa kutolewa? Wacha tuangalie kitabu kile cha Amosi 3:17. Ningeomba uweze kunipa kitabu hiyo tuone kama mambo ya kuhusiana na kifo cha mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi zote, kwa dhambi za ulimwengu ama kwa ajili ya ulimwengu, kama jambo hili lilitolewa kwa manabii ama manabii hawakujulisha jambo hili. Soma kitabu kile cha nimekupea msomaji. Kitabu ni kile cha Amosi 3:7.
Hii inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Ndio. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
bila kuwafunulia watumishi wake siri. Sasa siri ya msalaba ama siri ya kifo cha Yesu pale msalabani, jambo hili lilitolewa kwa manabii, ama manabii wanajua siri hii ya kuhusiana vile Yesu atakavyokufa na vile atakavyofufuka. Siri hii ilitolewa kwa manabii ili watu walioko katika eneo hili la Marereni ili waweze kujua, kwa maana watu wako na hitilafu ama watu wako na mashaka kuhusiana na mambo ya kifo cha mwana wa Mungu. Ningeomba tuweze kuingia kitabu kile cha Hesabu 21 aya ya 8. Tuweze kuanzia na nabii wa kwanza ambaye anaitwa Nabii Musa. Tuweze kuona kama Alijulishwa siri ya kuhusiana na mambo ya kifo cha mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Soma andiko, msomaji.
Inasema hivi, Bwana akamwambia Musa,
Ndiyo. Bwana akamwambia Musa,
jifanyie nyoka ya shaba
jifanyie nyoka ya shaba
ukaiweke juu ya mti,
ukaiweke juu ya mti,
na itakuwa kila mtu aliyeumwa
itakuwa kila mmoja atakayeumwa
aitazamapo ataishi.
aitazamapo ataishi.
Musa akafanya nyoka ya shaba
Musa akafanya nyoka ya shaba
akaiweka juu ya mti,
akaiweka juu ya mti,
hata ikawa nyoka amemuuma mtu,
hata ikawa nyoka wakati watakapomuuma mtu,
alipoitazama ile nyoka ya shaba
mtu akitazama nyoka iliyokuwa juu ya shaba akafanya nini?
akaishi, akaishi.
Hiyo ni unabii ambao Mungu, hiyo ni unabii ambao mtu anaitwa Musa ama Nabii Musa aliweza kutolewa. Hiyo ilikuwa mfano, akaambiwa atengeneze nyoka ya shaba akaiweke juu ya mti, ili kila yule atakayeumwa na nyoka atazamapo hiyo nyoka atakuwa akiishi. Huo ulikuwa mfano tu, vile nyoka ambaye ni Shetani, vile nyoka ambaye ni Shetani anavyouma watu wa Mungu ama anavyosababishia watu wa Mungu vile alivyoleta dhambi, dhambi wakati iliingia, wakati inasababishia watu wa Mungu uchungu. Watu watakapotazamia Kristo wataokolewa. Sasa ile nyoka ilikuwa juu ya mti, ilikuwa ikiwakilisha mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, na zile nyoka zilikuwa chini zilizokuwa zikiuma wana wa Israeli, wakati zilikuwa zikiwauma, ni vile shetani inavyouma watu wa Mungu kwa njia ya dhambi. Dhambi wakati inaingia inasababishia watu machungu, inasababishia watu kilio, inasababishia watu, yani watu wanajisikia wameishiwa tena nguvu kwa sababu ya dhambi ambayo imesababishwa na huyo ibilisi. Na wakati tutatazama Kristo pale msalabani, tutaweza kuokolewa na sumu hiyo ilikuwa ikisababishia watu kufa. Huo unabii ulilenga Yesu Kristo pale msalabani. Kitabu ni cha Yohana 3:14, msomaji.
Yohana,
Yohana 3:14.
kitabu ni kile cha Yohana, Yohana 3:14 inasema hivi: na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani,
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Sikia, Yesu akielezea mtu anayeitwa Nikodemo, wakati Nikodemo alimtembelea Yesu, Yesu akielezea Nikodemo akamwambia, ama rudia hilo andiko tena msomaji.
na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani,
Na kama vile Musa alivyomuinua nyoka kule jangwani, vivyo hivyo
vivyo hivyo mwana Adamu hana budi kuinuliwa,
mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa,
ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele.
ili kila mmoja amwaminie hawe na uzima wa milele. Sasa ile nyoka iliyowekwa mtini pale jangwani ilikuwa ikilenga Yesu Kristo. Kuna wale wanatumia aya hii wakisema ile nyoka iliyowekwa msalabani ilikuwa fake. Wengine wanasema hata Yesu atakayewekwa msalabani, hata Yesu ama Yesu aliyewekwa msalabani ni Yesu fake. Lakini hayo ni mawazo ya watu. Hayo ni mawazo ya watu. Ile nyoka ya saba ilikuwa fake, lakini Yesu alikuwa original. Ule ulikuwa mfano, kwa maana Mungu ananena na manabii kwa njia ya mifano. Ile ni kitabu cha Hosea 12 aya ya 10. Kitabu ni kile cha Hosea 12 aya ya 10.
Inasema hivi kitabu ni kile cha Hosea 12:10.
Ndiyo, ndiyo.
Tena nimenena na hao manabii,
Na tena nimenena nao manabii,
nami nimeongeza maono,
na tena nimeongeza maono,
na kwa utumishi wa manabii
na kwa utumishi wa manabii natumia nini?
nimetumia mifano, ninatumia mifano.
Mungu anatumia mifano kwa njia ya manabii. Sasa nabii anaitwa Musa ameweza kuambiwa atengeneze nyoka ya shaba aweke juu ya mti vile, na tumeona huo unabii ulitimia pale Yesu alipoangikwa mtini. Sasa tuweze kuangalia nabii mwingine aliyefunuliwa mambo ya kuhusiana na kifo cha Yesu. Ningeomba tuweze kuingia kitabu ni kile Zaburi 22 haya ya kwanza, msomaji.
Inasema hivi Zaburi
Ndiyo. Zaburi 22, 22 verse 1.
ya Mithali,
Zaburi 22 verse 1.
Zaburi 22 inasema hivi 22:1 Zaburi inasema, Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu,
Moja. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu?
Sasa unabii ambao Daudi huyu ni nabii mtumishi wa Mungu aliyefunuliwa jambo hii, ama wakati alinena maneno haya, alinena kwa njia ya utabiri, alinena kwa njia ya utabiri. Wakati alinena maneno haya yalikuwa yakimulenga nani? Kwa maana ulikuwa unabii, yalikuwa yakimuhusu. Kwanza ukiangalia ndani ya maandiko unabii kuna maana ya ndani na maana ya nje. Maana ya nje ni wakati Sauli alipokuwa akitesa mtumishi anaitwa Daudi. Sasa Daudi wakati mmoja akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na unabii upya ulikuwa ukilenga Yesu pale msalabani. Kitabu ni kile cha Mathayo 22 asamani, Mathayo 27:46.
Inasema na kama saa 9
Ndio. Na kama saa 9
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Yesu akapaza sauti yake akisema,
Eloi, Eloi lama sabakthani,
Eloi, Eloi lama sabakthani, ehe, yani
yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Unabii huu ambao nabii Daudi katika Zaburi 22, unabii huu ulilenga Yesu pale msalabani, kumaanisha mambo ambayo Yesu atakayoyasema akiwa pale msalabani. Nabii mwingine aliyefunuliwa mambo ya kifo cha Yesu, mambo ya kifo cha Yesu akikuwa fake, kilikuwa kifo cha kawaida, yalikuwa mambo reality, mambo ya ukweli. Kitabu ni kile cha Isaia 53, 53 verse 12. Kitabu ni kile cha Isaia. Ningeomba uweze kunipea hicho kitabu.
Isaya
Ndio.
53 inasema hivi kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu,
Aya ya 12. Ndio. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu.
naye atagawanya nyara pamoja na walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa,
Ehe. Alimwaga nafsi yake hata kufa.
akahesabiwa pamoja na hao wakosao.
Yesu akahesabiwa pamoja na wakosao,
Walakini alichukua dhambi za watu wengi,
lakini alifanya nini?
alichukua dhambi za watu wengi.
Alichukua dhambi za watu wengi. Sasa tukiangalia ile andiko liko na point fulani fulani, na point moja tunaona nabii Isaya anatabiri katika hilo andiko akisema atahesabiwa pamoja na wakosao, atahesabiwa pamoja na wakosao. Je, unabii huu ulitimia ama hukutimia? Kwa maana roho ya manabii huwatii manabii. Wakati unabii ulitimia, unabii wa Isaya ulitimia kwa nani? Kitabu ni kile cha Luka 22 haya ya 37. Tuweze kuangalia jambo hili, tuweze kuona Unabii huu ulitimia kwa yule anaitwa Simeoni Mkirene, ama ulitimia kwa Judasi Iskarioti, ama ulitimia kwa Yesu Kristo? Kitabu ni kile soma msomaji.
Luka
Luka 22 aya ya 37.
inasema hivi: kwa kuwa nawaambia hayo yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu,
Ndiyo, kwa maana yale yaliyoandikwa hayana budi kutimishwa kwangu.
ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu
Kwa maana Yesu alihesabiwa pamoja na nani?
na wahalifu
Kumbe Yesu alihesabiwa pamoja na nini?
na wahalifu, kwa sababu yanipasayo yanao mwisho wake,
Endelea. Kwa sababu ya nifasayo yana mwisho.
yana mwisho wake.
Kumbe unabii wa Isaya ulitabiri mambo ya kuhusiana na nani? Na Yesu Kristo. Na Yesu Kristo vile atakavyohesabiwa pamoja na wakosao. Na wakati Yesu alipohesabiwa pamoja na wakosao, akahesabiwa pamoja na wakosao, ndio kwa maana ukaona akasulubiwa pamoja na wezi wawili, mmoja mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto. Kwa maana alihesabiwa pamoja na wakosao na akapelekwa tangaresani, akapelekwa kule gerezani akafungwa. Ndio kwa maana unaangalia kuna wale walikuwa nasema Baraba afunguliwe, Yesu asulubiwe, kwa maana alihesabiwa pamoja na wakosao. Sasa tumeweza kuangalia manabii wachache. Sasa tuangalie, kwa maana Yesu mwenyewe alikuwa nabii. Kitabu ni kile cha Luka 24:19, msomaji, tukuja kuona kama Yesu mwenyewe alitabiri mambo ya kifo chake ama hakutabiri. Soma Luka kwanza 24:19.
Akawauliza, mambo gani?
Akawauliza mambo gani?
Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti,
Akawaambia mambo ya Yesu wa Nazareti.
aliyekuwa mtu nabii,
Kumbe Yesu wa Nazareti alikuwa nani?
alikuwa mtu nabii,
Alikuwa mtu nabii.
nabii.
Sasa kwa maana Yesu alikuwa mtu nabii, je, alijua atakufa na atafufuka siku ya tatu? Kitabu kile cha Mathayo 16 aya ya 21, msomaji.
Inasema hivi,
Kwanza tumeona Yesu alikuwa nabii. Sasa kwa maana Yesu alikuwa nabii, alikuwa nabii kama vile manabii wengine walivyokuwa, kwa maana Yesu ni yote na juu ya yote. Kuna wale wanaweza sema Yesu ni nabii, ndio, kwa maana maandiko yamesema ni nabii. Sasa kwa maana Yesu alikuwa nabii, alitabiri mambo ya kifo chake. Soma andiko msomaji.
inasema hivi, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba
Ndio. Tangu wakati huo Yesu alionya wanafunzi wake akisema,
imempasa kwenda Yerusalemu
yampasa aenende Yerusalemu,
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu makuhani
yafasa aende Yerusalemu na apate mateso mengi kwa wakuu wa makuhani
na waandishi na kuuawa,
na waandishi na kuuawa,
na siku ya tatu kufufuka,
na siku ya tatu kufanya nini?
kufufuka,
Na siku ya tatu kufanya nini?
na siku ya tatu kufufuka,
Kumbe Yesu alitabiri atakamatwa na atateswa na atauawa, na siku ya tatu atafanya nini?
atafufuka.
Atafufuka. Yesu alijua hiyo, kwa maana tumeona alikuwa mtu nabii. Sasa swali, kwa maana ametabiri mambo ya kifo chake. Je, kuna wakati ulifika akafungwa, ilifika akafungwa? Ningeomba uweze kunipa kitabu kile cha Yohana 18 hadi ya 12, msomaji.
Inasema hivi:
Kitabu ni kile cha Yohana 18 aya ya 12.
basi wale askari na yule jemedari
Bali wale askari na yule jemedari
na wale watumishi wa Wayahudi
na wale watumishi wa Wayahudi
walimkamata Yesu wakamfunga,
wakamkamata Yesu, wakafanya nini?
wakamfunga
Kumbe Yesu alikamatwa na akafanya nini?
na akafungwa.
Huyo ni Simeoni.
Hapana, hapana.
Huyo ni Judasi. Biblia inasema nini? Rudia haya ili wasikilizaji wasikie walio mbali na karibu. Ehe.
Basi wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi
Wale askari na yule jemedari, ehe,
walimkamata Yesu wakamfunga.
wakamkamata nani?
Yesu akamfunga.
Si Judasi wala si Simioni Iskarioti wala si Simioni Mkirene. Yule anakamatwa ni Yesu. Endelea na andiko, msomaji.
Wakamchukua kwa Anasi kwanza,
Wakamchukua kwa Anasi kwanza
maana alikuwa mkwewe Kayafa.
na baadaye wakampeleka kwa nani?
Kwa mkwewe Kayafa yule aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule.
Sasa hata ukitulia kwa hilo aya hapo, msomaji. Sasa tunaangalia Yesu ameweza kufungwa na wale maaskari wa Kirumi. Wakati Yesu alifungwa, tuangalie alipelekwa wapi katika Mathayo 27 haya ya 22 tukiteremka, msomaji.
Mathayo 27.
Kitabu ni kile cha Mathayo 27 aya ya 22 tukiteremka.
Nasema Pilato akamwambia,
Ndio. Pilato akamwambia,
Pilato akawaambia,
Pilato akawaambia,
basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
wakati Yesu alipokamatwa pale katika Yohana 18:12 alipelekwa mahakamani kwa Pilato, na wakati alipelekwa mahakamani ndipo Pilato anaposimama anasema, nimtendeye huyu Yesu aitwaye Kristo? Teremka na andiko, msomaji.
Wakasema wote, asulubiwe.
Wakasema wote, asulubiwe.
Akasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda?
Kwa nini? Wakati walisema Yesu asulubiwe, akauliza ametenda ubaya gani?
Wakazidi sana kupiga kelele wakisema,
Wakazidi sana kupiga kelele wakisema asulubiwe.
asulubiwe. Basi Pilato alipoona kuwa hafai lolote,
Pilato alipoona hafai kwa neno lolote,
bali ghasia inazidi tu,
ghasia lazidi tu,
akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano.
akatoa maji akanawa mikono yake,
Mbele akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki,
akasema sina hatia ya damu ya mtu huyu mwenye haki ambaye ni Yesu. Ehe,
iangalieni haya nyinyi wenyewe.
angalieni nyinyi wenyewe.
Watu wote wakajibu wakasema,
Watu wote wakajibu wakasema,
damu yake na iwe juu yetu
damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
na juu ya watoto wetu. Ndipo akawafungulia Baraba.
Ndipo akawafungulia nani?
Baraba.
Ndipo akawafungulia Baraba.
Na baada ya kumpiga Yesu mjeledi akamtoa ili asulubiwe.
Na Yesu baada ya kupigwa menjendeli akafanya nini?
Akamtoa nje ili asulubiwe.
Yesu akatolewa ili asulubiwe. Sasa swali, wakati Yesu ametolewa kutoka mahakamani, ametolewa na amri ya kusema apelekwe asulubiwe. Swali, je, Yesu hiyo amri iliyotolewa na Pilato aende asulubiwe, alisulubiwa ama hakusulubiwa? Kitabu ni kile cha Marko 15 aya ya 31, msomaji.
Na inasema hivi, Marko 15
Ndiyo, Marko 15 aya ya 31.
inasema hivi, kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki
Ndiyo. Na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao
wao kwa wao, pamoja na waandishi wakisema,
pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine,
aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe.
hawezi akafanya nini?
Akajiponya mwenyewe.
Endelea.
Ila Kristo mfalme wa Israeli,
Ni Kristo mfalme wa Israeli,
na ashuke sasa msalabani tupate kuona na kuamini.
na afanye nini? Na ashuke msalabani.
Ashuke.
Kumbe ile amri ilitolewa aende asulubiwe. Tunaona makuhani wanamdhihaki wakisema aliponya wengine, na sasa ashuke msalabani kama alifanya wengine, na njiokoe kutoka msalabani, ashuke sasa. Wanamdhihaki. Tumeangalia, tumefuatana na Yesu, amesulubiwa na amesulubiwa, makuhani wanamdhihaki akiwa msalabani. Sasa swali, wakati Yesu anadhihakiwa hapo msalabani, ama wakati alisulubiwa hapo msalabani, Alikufa ama akufa? Kitabu ni kile cha Matendo ya kitabu ni kile cha Yohana 19 aya ya 33.
19:33
19:33.
Inasema hivi, inasema lakini walipomujia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Ndiyo. Ehe. Wote walipomujia Yesu waliona amefanya nini?
amekwisha kufa,
Walipomujia Yesu waliona amefanya nini?
amekwisha kufa.
Amekwisha kufa. Walipomujia Yesu pale msalabani walikuta amekwisha kufa. Sasa swali, wakati Yesu alikufia msalabani aliendelea kukaa ama alitolewa? Teremka na andiko msomaji.
Inasema
Tumeweza kuangalia tukaona wakati alisulubiwa alikufia msalabani. Sasa swali, Yesu aliendelea kukaa msalabani akiwa maiti ama alishushwa? Kitabu ni kile cha Luka 23 aya ya 52. Weza kuangalia wakati Yesu alikufia hapa msalabani, wakati na kwanza msomaji, kabla hatujaenda sana, ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Yohana 19 aya ya 18.
Inasema hivi,
Kitabu ni kile cha Yohana 19:18.
wakamsulubisha huko
Sikia, wakamsulubisha huko
na wengine wawili pamoja naye,
na wawili pamoja naye,
mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
mmoja huko na mwingine huko, na Yesu katika.
Katikati.
Biblia inasema ni Yesu alifanya nini? Alisulubiwa. Yesu alikuwa katikati. Sasa wakati Yesu alipokuwa katikati hapo msalabani, na tumeangalia tukaona alikufa. Sasa swali, Yesu aliendelea kukaa msalabani akiwa maiti ama alishushwa? Mwili wake ulitolewa msalabani ukapelekwa kaburini. Kitabu cha Luka 23 aya ya 52.
Luka
Luka 23 verse 2.
Inasema hivi, Mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Ndio. Mtu huyu alikwenda kwa Pilato.
akataka kupewa mwili wa Yesu,
Huyo ni mtu anaitwa Yusufu Arimathea. Alienda kwa Pilato akaomba apewe mwili wa Yesu afanye nini? Ehe.
Akauzusha, akauzika sanda ya kitani,
Akaususa, akaufunga sanda ya kitani.
akaweka katika kaburi lililochongwa mwambani,
Kumbe alienda akashusha mwili wa Yesu kutoka wapi?
msalabani,
Na akauweka ndani ya kaburi, Akauweka ndani ya kaburi.
ya kaburi.
Sasa swali, wakati wa mwili ulipelekwa kaburini, uliendelea kukaa kaburini baada ya siku tatu ama siku ya tatu wakati ilifika alifufuka ama kufufuka? Ningeomba tuweze kuingia kitabu kile cha Mathayo 28 aya ya 5, msomaji.
Inasema,
Tuangalie wakati Yesu alipelekwa kaburini, wakati Yesu alikufa amefungwa na sanda ya kitani akapelekwa kaburini, na wakati alipelekwa kaburini, walipokaa siku tatu alifufuka kama alivyosema. Kitabu ni kile cha Mathayo 28 aya ya 5. Soma.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, usiogope,
msiogope, kwa maana najua kwamba mtafuta Yesu aliyesulubiwa.
kwa maana mnamtafuta Yesu. Rudia hiyo aya msomaji.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi,
msiogope nyinyi, kwa maana najua kwamba mtafuta Yesu aliyesulubiwa.
kwa maana najua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Hayuko hapa, Amefufuka kama
Alivyosema.
amefufuka kama alivyosema. Endelea.
Nanyi njooni mtazame mahali alipolazwa, nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya.
Tazama, awatangulia kwenda wapi?
Galilaya.
Kumbe Yesu alifufuka, na wakati alifufuka Alitangulia kwenda wapi?
Galilaya.
Galilaya. Yesu alikufa na akafufuka siku ya tatu, jinsi alivyotabiri. Kwa maana utabiri wa Yesu uliweza kuendanisha jinsi alivyotabiri, lakini Shetani alijaribu kupinga kifo cha Yesu. Shetani alijaribu kupinga kifo cha Yesu, na hata leo Shetani ako na wafuasi ambao wanasema Yesu hakufa wala hakufika msalabani. Shetani ako na wafuasi, Shetani ako na wafuasi hata katika eneo hili la Marereni. Wakati Yesu anasema ama wakati Yesu alikufa na akafufuka, Shetani alijaribu kufisha jambo hili, na kabla Yesu akufe aliamua kushawishi Yesu asife, kwa maana alijua hatari yake, anaingia hatarini. Wakati Yesu atakufa atakuwa ameshindwa, na ndivyo kwa maana alijaribu kuingia ndani ya mtumishi anaitwa Petro. Wakati aliingia alijaribu kumshawishi akisema Yesu hautakufa, lakini leo kuna ebele wakati ama ningeomba uweze kunipa kitabu msomaji. Kitabu ni kile cha Luka 22 aya ya 3.
Luka
Luka 22 aya ya 3.
22 aya yake ni ya 3.
Ndiyo.
Shetani akamwingia Yuda
Shetani akamwingia Yuda.
Aitwaye Iskarioti.
Aha, sio hiyo, ni 16:23 kitabu cha Mathayo kama sijakosea. 16:23.
16:26
Chapter 16:23 Matthew. Ndiyo. Mathayo 16:23.
Inasema hivi, akageuka akamwambia Petro.
Ndiyo. Ansi 22 sasa.
Inasema Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Ehe. Hasa Bwana, haya hayatakuona, yaani hautakufa. Ehe.
Akageuka akamwambia Petro,
Akageuka akamwambia Petro,
nenda zangu, nenda nyuma yangu Shetani,
enda nyuma yangu nani?
Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu.
Ehe. Ehe. Sasa yule anasema Yesu hakufa wala hakufufuka, anatumiwa na nani?
Nena Shetani.
Anatumiwa na Shetani, yaani Ibilisi. Amejaribu kuingia kwa mtumishi wa Mungu aliye karibu, lakini wakati Yesu alijua sio Petro anayenena bali ni Shetani inanena ndani yake, aliweza kuikemea na ikaondoka. Aliweza kuikemea na ikaondoka. Lakini Shetani, kama mnataka kumpea nafasi aweze kukaa ndani yenu, mtaendelea kupinga Yesu hakufa wala Yesu hatakufa wala hatafufuka, wala Yesu hakufa wala hakufufuka, kwa maana Shetani ndiye hataki watu wajue siri, kwa maana watu wakijua mambo ya kuhusiana na kifo cha Yesu wataweza kuokolewa, kwa maana pasipo umwagaji wa damu hakuna ondoleo la dhambi. Sasa tumeona Yesu amefufuka kama vile Mathayo 28:5 kuendelea imetuambia amefufuka na akaweza kutangulia kwenda Galilaya. Sasa swali, wakati Yesu alifufuka atakufa tena ama atakufa tena? Kitabu cha Warumi 6 aya ya 9, msomaji. Kitabu ni kile cha Warumi 6 aya ya 9, chapter 6 verse 9.
Warumi inasema hivi,
Tuangalie tangia wakati huo Yesu alifufuka kama atawahi kukufa tena. Soma andiko.
inasema tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu
Ndio. Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena.
hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
Yesu akiisha kufufuka hatawahi kufa tena, wala mauti iweze ikamtawala tena. Wakati Yesu alipofufuka hawezi akakufa tena.
Kwa maana alikufa mara moja tu kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu wote, na alikufa akiwa kama kondoo wa Mungu. Kitabu cha Yohana 1:29, chapter 1:29, kitabu ni kile cha Yohana.
Inasema hivi, Yohana 1:29 inasema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Tazama mwana-kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yaani Yesu alitolewa kama kondoo wa Mungu asiye na mawaa, kama Waebrania 9:14. Ningeomba unipe hata hiyo kitabu msomaji. Yesu ni mwana-kondoo ama ni kondoo ama ni, wakati Yohana alipomwona alisema, tazama kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu wote. Ndivyo kwa maana pale Yesu alikufa msalabani, alikufia viumbe vyote. Yesu alikufia viumbe vyote, na tumeangalia tukaona ilikuwa amri ya Mungu Yesu Kristo aweze kutolewa, aweze kufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Soma ilo andiko msomaji.
Waebrania
Waibrania 9:14.
9:14 inasema hivi, inasema basi si zaidi damu yake Kristo,
Ndiyo. Ehe. Basi si zaidi damu yake Kristo.
ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa,
Ehe. Kumbe Yesu ni sadaka isiyo na nini?
isiyo na mawaa,
Yesu ni sadaka isiyo na mawaa,
itawasafisha dhamiri zenu na matendo
itawasababisha dhamiri mbaya na matendo,
maafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai,
mfuate kumwabudu Mungu aliye hai.
aliye hai.
Sasa tunaangalia, tumeona Yesu alitolewa akiwa sadaka ya ama akiwa dhabihu ya kipekee, ile itakayechukua ama ile itatakasa dunia yote, ile itatakasa dunia yote, ama yeyote atakayeamini na kumkiri ataweza kuokolewa na ataweza kuoshwa na damu, ataoshwa na damu ya mwana ambaye ni Yesu, ya mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Na katika Warumi 6:9 tumeona Yesu akiisha kufufuka hatawahi kufa tena. Ndivyo kwa maana kitabu ni kile cha Ufunuo 1 aya ya 17. Ningeomba uweze kunisaidia na kitabu hiyo msomaji.
Nasema hivi:
Kitabu ni kile cha Ufunuo 1:17.
nami nilipomwona
Nami nilipomuona
nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
nilianguka kama mtu aliyekufa. Ehe.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho,
Ehe. Ehe. Usiogope. Yesu ni wa kwanza na tena ni wa nini?
wa mwisho na aliye hai.
Ehe. Na aliye hai.
Nami nalikuwa nimekufa,
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama
na tazama, ni hai hata milele na milele
ni hai milele hata milele
milele.
milele.
Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Na za kuzimu. Sasa wakati Yesu alikufia pale msalabani, katika Yohana 19 aya ya 30 alisema yote yamekwisha. Na wakati Yesu alisema yote yamekwisha, tunaona aliweza kushinda Ibilisi, aliweza kushindwa pale msalabani, kwa maana alishindwa kwa njia ya kifo cha Yesu Kristo. Wakati Yesu alikufa na akafufuka, Ibilisi aliweza kushindwa, na kila ibilisi anangojea siku ya mwisho ni kuteketea milele. Hicho ndicho Ibilisi anangojea, kama vile Mathayo 25:41 vile inavyosema. Sasa kuna baadhi ya watu wanaosema Yesu hakufufuka. Ningeomba mwalimu uweze kunipa kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 15 aya ya 3.
Kitabu ni kile cha Wakorintho wa kwanza 15 aya ya 3.
15
Wakorintho wa kwanza 15 aya ya 3.
Inasema hivi: Kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo
Ndio. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo
yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
yale ya niliyopokea hapo kwanza. Yesu alifanya nini?
alikufa kwa ajili ya dhambi zetu
Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu
kama yanenavyo maandiko,
kama yanenavyo nini?
Yanenavyo maandiko,
Kumbe ni maandiko yananena, ni maandiko yananena yakionyesha Yesu alikufa na akafanya nini?
akafufuka,
Si mawazo ya Paulo wala si maneno ya watu, ni maandiko ya Mungu yanasema. Twende.
Na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka katika siku ya tatu,
Na ya kuwa alishikwa, na ya kuwa alifufuka siku
Tatu kama yanenavyo maandiko, Maandiko, Maandiko.
kama yanenavyo nini? Kama yanenavyo nini? Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Remuka 15 msomaji.
Inasema hivi 15,
Ndiyo. Kwa maana kuna wale wanatumia andiko ili vibaya. Kuna wale wanatumia maandiko ya Paulo vibaya. Soma Wakorintho wa kwanza 15:15. Ndio.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo,
Ehe. Kwa maana tunashuhudia kuwa alimfufua Kristo,
ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi.
ikiwa wafu hawafufuliwi.
Maana kama wafu hawafufuliwi,
Kwa maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka,
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure,
imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu,
Mungalimo katika, kama Yesu hakufufuka, mko katika dhambi zetu.
dhambi zenu, Dhambi zetu.
Lakini kama Yesu teremuka na mstari wa 18.
Na hapo wao wanao waliolala katika Kristo
Sikia, na kama wao waliolala katika Kristo wamefanya nini?
wamepotea, Wamepotea.
Ehe.
Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo,
Kama Kristo kufufuka, wale waliolala katika Kristo hata wao wamefanya nini?
Wamepotea
Na kama Kristo atafufuka, hata wao watakuwa na uzima wa milele.
Wa milele.
Mstari wa 20 hapo hapo.
Lakini sasa Kristo amefufuka,
Lakini Kristo amefanya nini?
Amefufuka, Amefufuka katika wafu, Amefufuka katika wafu,
Amefanya nini? Yesu amefanya nini? Amefufuka katika wafu.
Limbuko lao waliolala,
Limbuko lao waliofanya nini?
Waliolala.
Yesu kama hakufufuka, wale waliolala katika Kristo wamepotea, lakini kama Kristo amefufuka watakuwa na uzima wa milele, Wa milele.
Wamepotea, wa milele.
Na tumeona Yesu alifufuka jinsi maandiko yanavyosema. Kama maandiko yanavyosema, Yesu alifufuka katika wafu. Na Yesu akiisha kufufuka aliweza kukutana na wanafunzi wake katika Galili. Na wakati alikutana nao Galilaya, aliweza kumalisha na kuongea nao na akaweza kupanda hadi mbinguni. Kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume 1 aya ya 9 hadi aya ya 11, msomaji.
Matendo ya Mitume ngapi?
Ndio. 1:9 zamani.
1:9 inasema hivi.
Ehe.
Akiisha kusema hayo,
Akiisha kusema hayo,
walipokuwa wakitazama, akainuliwa,
akiisha kusema hayo,
akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
akainuliwa, Wingu likampokea kutoka machoni pao.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
Watu walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
yeye alipokuwa akienda zake,
yeye alipokuwa akienda zake,
tazama watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe,
tazama watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi, kama ingekuwa leo, enyi watu wa Marereni,
wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama ukitazama mbinguni?
Mbona mumesimama mkitazama mbinguni?
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni
kwenda mbinguni atakuja Jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni,
Atakuja jinsi hiyo hiyo mlimuona akienda wapi?
akienda mbinguni.
Yesu alifufuka, na wakati alifufuka aliweza kupanda mbinguni, na kisha atakuja tena. Yesu atakuja tena. Na sasa kuna wale wanasema ni Simoni Mkirene alienda akasulubiwa. Na ningeomba msomaji tuweze kuingia kitabu kile cha Marko 15:21. Kitabu ni kile cha Marko 15:21.
Inasema hivi 15:21,
Ndio. Kuna wale wanatumia andiko hili na wanatumia maandiko kama vile maandiko kitabu cha Petro wa pili 3:16 na 18 inasema wanapotoa maandiko ya Paulo kama vile wanavyopotoa na maandiko mengine. Soma hilo andiko msomaji.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita,
akitoka mashamba, Simoni Mkirene,
aliyekuwa akitoka shamba, Simoni Mkirene,
baba yao Iskanda na Rufo,
baba yake Iskanda na Rufo,
ili auchukue msalaba wake, auchukue msalaba wake.
ili afanye nini? Ehe.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa.
Sasa swali, wakati Simoni Mkirene alivyochukua msalaba wa Kristo amsaidie kubeba, wakati alishurutishwa, kwa maana sio kupenda kwake, alishurutishwa abebe msalaba. Wakati alichukua msalaba, waliendanisha pamoja na Kristo ama Kristo alitoroka? Kitabu cha Luka 23 aya ya 26, 23, 26. Tuangalie wakati Simeoni Mkirene aliposhurutishwa kuchukua msalaba wa Kristo ambaye ni Yesu Kristo. Wakati alishurutishwa achukue huo msalaba, Yesu alitoroka ama waliendanisha na Simeoni Mkirene akaenda akasulubiwa? Luka 23 aya ya 26, 23, 26. Ndio.
Na walipokuwa wakimuondoa, walimkamata mtu mmoja,
Na walipokuwa wakimuondoa walimkamata mtu mmoja,
Simoni Mkirene aliyekuwa ametoka shamba,
Simeoni Mkirene aliyekuwa akitoka shamba,
wakamtunga msalaba uchukue nyuma yake Yesu.
wakamtwika msalaba auchukue nyuma ya Yesu. Yesu akiwa mbele, Simeoni Mkirene naye alikuwa nyuma akifuatana na Yesu akiwa na msalaba. Na wakati walifika katika povu la kichwa, hapo Yesu akaweza kusulubiwa pamoja na watu wawili, mmoja upande mmoja na mwingine upande wa pili. Sasa Yesu hakutoroka, kwa maana kuna wale wanasema Yesu aliweza kutoroka, na wanasoma maandiko, wanayasoma bila uvuvio wa Roho, na wakisoma bila uvuvio wa Roho watapotea. Soma kitabu cha Yohana 12:36. Hili andiko linasomwa na linapotolewa, yaani lina maana yake yanatolewa hapo, watu wanapoteza watu na andiko hili. Kitabu cha Yohana 12 aya ya 36. Twende.
Inasema hivi, maadamu mnao nuru,
Ndio. Maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo,
iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru.
ili mpate kuwa wana wa nuru.
Hayo aliyasema Yesu,
Hayo aliyoyasema Yesu,
akaenda zake akajificha wasimuone,
akaenda akajificha ili wasifanye nini?
wasimuone.
Wakati jambo hili lilitimia, au kuwa kukufa kwa Yesu hakukuwa kumefika. Yohana 7 aya ya 30. Kwa maana jambo hili ama kwa sababu andiko hili Yesu alienda Alienda kwa sababu muda wake haukuwa umetimia. Kitabu cha Yohana 7 aya ya 30, msomaji.
Inasema hivi basi wakatafuta kumkamata,
Ndiyo, wakatafuta kumkamata,
lakini hakuna mtu aliyeonyesha mkono wake
hakuna mtu aliyenyosha mkono wake ili kumshika,
ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado.
kwa maana saa yake haikuwa imefika. Kwa maana saa yake haikuwa imefika. Na wakati Yesu saa yake ilipofika, alikubali, akajipatiana, akafungwa, kama vile kitabu cha Wafilipi 2 aya ya 7 na aya ya 8 inavyothibitisha. Kitabu ni kile cha Wafilipi 2 aya ya 7 na aya ya 8. Kitabu cha Philippians chapter 2 verse 7 na verse 8.
Wafilipi inasema hivi, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Ehe. Endelea. Endelea. Endelea.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
Endelea. Wakati ulifika, Yesu alijinyenyekesha. Ndivyo kwa maana Yesu alikuwa anawaulisha katika Yohana 18, mnamtafuta nani? Wakamwambia ni Yesu Mnazareti. Akawaambia ni mimi. Teremka na andiko msomaji.
Inasema hivi inasema mtii hata mauti, mauti ya msalaba, ya msalaba.
Ndio. Ehe. Mauti ya nini? Yesu wakati ulifika aliweza kujipeana na akaweza kufungwa na akasulubiwa kama maandiko yanenavyo, akafa, akapelekwa kaburini na akaweza kufufuka siku ya tatu kama maandiko yanavyonena. Sasa kwa sababu ya muda sitaweza kuendelea sana. Kipindi hicho kimefikia hapo.
Na hiyo umeweka karibu sana.
Nitaweza kukaribisha mwalimu mwenza. Nitaweza kukatishia kipindi hicho hapo kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Utaisongesha hii meza, nasema hii.
Kama ni kesho naweza kushia ama tuingia kwa mada lingine. Tutaweza kuomba, tuweze kufungia kipindi cha Bible study hapo ili niweze kukaribisha mwalimu mwenza. Na yule anaweza kufuatilia kwa mtandao, naweza fuatilia kwa This Way Ministry. This Way Ministry. Naweza ingia kwa mtandao na unaweza fuatilia, naweza subscribe na unaweza kucomment pale. This Way, This Way, THIS Way Ministry, WAY then Ministry. Hivyo hiyo ni njia simple vile unaweza fuatilia ndani ya mtandao. Tutafuata. Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele. Ni wakati mwema ambao umeweza kunena nasi kwa njia ya vile mwana wako aliweza kufa kwa ajili yetu. Tunaomba uweze kutuhurumia, uzidi kututakasa na damu ya mwana wako iliyotiririka msalabani. Jambo hili litendeke kwa mapenzi yako na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.